Sasa ma'am, uko poa?
Yeah, how are you?
I'm fine.
I'm trying to make myself okay, but for the last 2 weeks siko sawa.
Brayo tena ama nini?
Huyo huyo tu.
Hey, Brayo anakusumbua for real. Tena shida ni? So the other time I remember tuliongelea story ya Brayo nini nini. Tena shida ni?
Brayo, tunakaa nyumba moja. We have one bed. Brayo anakuja kwa nyumba, tukishamaliza kukula, analala juu ya kiti, nalala bedroom peke yangu.
Kwa nini?
He is not interested in having sex. Ako tu.
Na ukipika food anakula?
Atasema tu sijisikii. Anta maybe coffee peke yake kila siku.
Then hakuli hiyo food.
So nashangaa shida ni gani, ama maybe amepata mtu wa kutosheleza na sijui.
So for the past 2 weeks anakuja kwa nyumba anakula akijisikia, analala sitting room.
Sitting room, nalala peke yangu bedroom. Hata juzi tu nilijaribu kumuongelesha tuende bedroom, akaniambia ako comfortable kulala kwa kiti.
Like hataki kulala na wewe completely.
I don't know why.
Ai. Na we like how are you feeling about all this? Juu unajua mtu of course ata end up kuwa fed up. Juu the other time we talked ilikuwa story za kina Nikita, story za kina Nanjala. Tena sahii huu ameanza kubehave, hakuji kulala. Huh?
So me, I don't know what to do next, but I think I must move out of this relationship now.
Though I remember tulikuwa na nani Njoki Usi, tukamit, tulikuwa huko like tunapiga story na huyo beshte yetu Ruth. Then Brayo akakuja. Though okay, alikuja I think alikuwa amekuja kuona doki ama kubuy dawa, but sidhani alikuwa vibaya sana. Juu yeah.
Hosi
Okay, si kutaka kuinquire so much juu I'm not so close na Brayo. So I felt like si mtu yote anaweza tu enda check up usi.
anaweza kuwa ameenda kufanya nini hosi? He is not complaining of any illness.
Like ukimwona home ako tu sawa.
Ako poa.
Hebu you must inquire juu we. This is actually kaa ni mimi siezani.
Sasa sababu inaweza kuwa gani hosi? He's not sleeping with me. Then
Now this is bad.
Hello.
Pepe. Hello.
Hello.
Sasa.
Poa.
We're supposed to see the doctor, right?
Yeah.
So, uko wapi?
Ndio natoka kwa nyumba.
So I'll pick you kwa stage.
Sawa.
Sawa sawa. Poa?
Okay.
Usinieke, usinieke please.
Sawa.
But pia Gesare naweza kwambia, unajua like huwezi jua maneno ya maboi. Unajua maboi wanakuanga so secretive, like before ajitolee kukwambia something it will be so hard. Maybe at the end of the day atakam kukwambia. So maybe it will take some time.
but sasa let me ask you, mbona mtu akuwe secretive na mnapendana ama hakupendi?
Okay, ni venye sijui sielewi your nature, the nature of your relationship. Like do you guys communicate? Like mkikuwa na shida, are you free? Unaweza ambia mtu anything?
Unajua Brayo, before hizi mashida zianze kutokea, he could tell me everything. Alikuwa free sana na mimi. Akiwa na shida ananiambia, tuna solve.
Yeah, you are so free.
But sasa all of a sudden imefika mahali after amecheat, ameacha kucheat, imeelekea sasa he's not like hayuko sawa.
Oh, aliacha kucheat akakuwa poa.
Eh.
So sahi we.
So I'm scared. I think
Na wewe by the way nikuulize, ushai mwendea kumuuliza Brayo WhatsApp ama we tu like pia we akilala sitting room pia unaenda bedroom umejam huko?
no, I talk to him. No, mi sijamingi Brayo. Like sioni any reason ya kujam na yeye. Nishajam hadi nimechoka. So mi nikimuuliza ananiambia, "Babe, I'm okay." So I'm like, yeah, hata anaweza jifanya, "Let me watch this, I'm coming."
Anasema he's okay.
Only to wake up in the morning kupata hakukuja kulala.
Kai WhatsApp, walai hii relationship yenu iko so complicated, issues after issues, like ai hadi mtu anaweza choka. But wewe, hebu just give him time.
No.
Like, I'm fed up, I'm tired. I don't think I have any other time to give him. Kama asha make up mind kukaa hivyo, akae hivyo, tamwacha tu kwa nyumba, tajipa shughuli kwanza, nione vile itakuwa. Like, I think I should be free. Anyway, why am I committing myself to someone who is not committed?
So unataka kuamua kuachana na yeye?
Not really kuachana, but si umeniambia nimpee time. Siwezi kaa na yeye kwa hiyo nyumba ati nampea time.
But I think
Let me walk out.
you'll have to move out.
Yeah.
So unajua if you walk out, do you think venye ako hivi depressed and stuff atakuja kukutafuta?
I don't care.
Like as the wife, I think sijui muongeleshe ama you wait until he opens up.
Now, sasa unaongeleshaje mtu mwenye hataki kuongeleshwa? Like, mtu anakwambia I'm okay, let me watch nakuja, sikuli leo niko sawa, so nitajuaje?
Ama ni kama unambo.
Ah, na si akwende. Like, I'm tired.
Hey. Brayo wa. Lakini though pia Brayo haeleweki at times.
No, maybe nikimpea time akae peke yake, ajifikirie, maybe ata open up aniambie shida ni gani. For now I think
Or maybe ako kwa shida anataka a find a solution first ndio come to you akwambie. Maybe it might be a problem yenye hataki kukuambia. Maybe it will affect your relationship more. So that's why he wants to take time.
ama hao wasichana wamemfanyia nini? Hao wasichana wamempea juju gani? I don't know.
Kaa yake jichunge mami.
Anyway, nitajua tu kitu ya kufanya.
It's a sad story.
I'll get out, nitatoka tu, but I'll call you people to talk to you. For now nitatoka tu, nitafikiria place ya kuenda. Hivyo tu.
But you can always come at my place, by the way. Like you can come tukae kidogo tuone. Maybe he might decide kuja kutafuta akwambie whatever that is bothering him.
I'll try. Nitajaribu tu for now. I think I should be alone. Nijifikiria.
Yeah. Hey, but Brian amekupea stress hii life. Wa? Na mkianza kudate hakuwa hivyo. Ama people change. What makes guys change?
Where?
Like once they get into that marriage with the person they loved, they end up changing. Shida inakuwa nini?
I don't know.
Ai. Yani hata siku imagine. But anyway, let's wait. Wanasemanga time is always the healer. Acha tuone, tungoje tuone, si ndio?
Maybe ata change, maybe asipo change I'll make a weird decision, but it will help me in a way.
Hey, but stress zisikumalize. Like just come talk to us. Nini nini. Unasikia? Like Brian akustress. Ay. But hii extent yenye amefikia it's worse. Kwa hiyo story yote.
Acha tu nitulie. Thanks for coming here. Acha tu nitulie tulie, nitajua tu kitu ya kufanya. I'll communicate. Nikifeel siko poa, I'll talk to you.
So wewe utaniambia like usijinyamazie, like utaniambia whatever that is happening yenye umedecide kufanya, sawa? Na usifanye kitu mbaya.
Ani sawa.
Venye tu umesema you want to be alone, like ujifikirilie uone what you want. And let's hope by the time wewe utafikiria ujue what you want, Brayo would have had that time ya pia yeye kujifikirilia, si ndio? Then we see.
Sawa.
But tena relationship ka haiwork, I think.
Walking out is the
Yeah. Juu unajua you might be there wasting time na mtu mwenye hata hii change. So let's see sasa hivi venye haongei what is going on in his mind, maybe atatuambia. Si ndio?
Ani sawa. Thanks for coming.
Aya.
Nime appreciate sana.
Poa, but
At least I'll be okay.
endelea tu kuglow mama, sawa?
Hii stress itaisha tu.
Itaisha.
Let me see you off, alafu nirudi nitulie.
Poa, bye.